Sasa wewe umekuja hapa ukiwa na tatizo gani?
Yaani
Weka kisemeo hapo.
miguu ganzi, tena ganzi yenyewe inachoma chini ukanyage kama kuna miiba.
Ehe. Ehe.
Na moyo kupumua ninashindwa na vidonda vya tumbo.
Ehe.
Kwa hiyo yani ni kila chakula tumbo linauma linakwangua hapa mpaka mgongoni.
Mpaka mgongoni.
Lakini na kitu kinanikaba sana.
Ehe.
Kwa hiyo nashindwa na kupumua.
Ehe.
Lakini katika vipimo wanasema moyo umetanuka.
Umeenda kupima wapi?
Vipimo kama China pale, kama naenda barabara Msamvu.
Kuna Wachina Msamvu?
Yaani kama unaenda Msamvu lakini kwa hapa kwa hapa. Hapa sehemu hizi
Wapi? Senteri.
wapo ndio Machina.
Okay. Ehe.
Kwa hiyo ni mpaka nilichanganyikiwa, nilikuwa nimepoteza fahamu.
Kwa hiyo wakasema moyo ni mkubwa, moyo umetanuka, ndio unaosababisha kushindwa kupumua.
Ametanuka haya. Kushindwa kupumua.
Ehe. Wakakupa dawa
Wakanigia dawa zao lakini bei ghali sana.
shilingi ngapi?
Yaani dawa zao kweli 600,000.
600,000.
Yaani magonjwa yote kwa jumla, yaani wameniset kwenye kompyuta kuanzia, yaani magonjwa yote wameunganisha sasa vidonge kwa pamoja.
Kwa hiyo wanakokupima kompyuta inatoa ugonjwa na hela.
Na hela ya kipimo.
Na hela ya kipimo. Kwa hiyo kupima na tiba ni 600,000.
Manake nilidungwa sindano katikati ya utosi mwenye maeneo yote.
Hapa.
Viungo
Unasema umegongwa sindano, umedungwa sindano wapi?
nilikuwa
Mimi nasema kugonga, kumbe ni kudungwa. Umedungwa sindano wapi na wapi?
kwenye viungo vyote.
Kila kiungo, na utosini, na mikononi, na miguuni, na mgongoni, na kwenye mabega, na wapi tena?
Kwenye mabega.
Ushingoni huko. Hizo sindano ndo zimeleta 600,000 hizo.
Na dude fulani la kuvaa kwenye magoti 120,000.
Wamekuuzia.
Ili niweze kutembea, lakini nikatumia, lakini bado najikuta bado niko silali bila, yani mpaka nikimeza kidonge na nilale, nikiacha silali. Yani nakesha hivyo hivyo. Na nikikesha asubuhi nachanganyikiwa. Kwa hiyo yani fahamu nakuwa yani siwezi kabisa, na si kichwa ndani si nasikia kuna nini hata sielewi kwa kweli.
Unachanganyikiwaje?
Kwa hiyo sasa mpaka nimeze ndo nikaingia kwenye maombi sasa. Lakini baada ya kuombewa ombewa, lakini kupumua nikawa bado nashindwa, lakini nikawa naendaga na kliniki kweli. Nilikuwa naenda kliniki napima BP, lakini nameza vidonge, nikimeza vidonge vya kawaida siku hiyo sipati usingizi. Yaani ndio moyo unapiga vibaya mpaka nimeze kidonge cha machina. Ndio hivyo napata usingizi. Kweli hata kuna nesi mmoja namtambua mpaka nimemuona yule pale.
Yuko wapi?
Yupo kule nyuma.
Yule kule. Yule daktari yule.
Ndio nilienda kupima kwake BP pia.
Kila siku unaenda kwake kupima BP kila wiki.
Kila wiki nilikuwa naenda. Matokeo yake nikakata tamaa, nikaikuta iko pale pale BP na hela imenishia, nikaacha, nikamwacha.
Na hela ikaisha. Kama yule mama ambaye ametokwa damu miaka 10 na ngapi?
Nikasema
12, alafu amegharimiwa kila kitu alichokuwa nacho, maana ameishiwa kila kitu, kauza kila kitu na mama, kwa hiyo ukaishiwa, pesa ikaisha.
nimeishiwa. Pesa ikaisha, nikaacha. Na nikasema kama nimeacha kwenda nani kuchukua dawa kule, na nikimeza dawa za hospitali za kawaida inakuwa juu sana. Kwa hiyo sasa nikaacha pia. Nikasema Mungu sasa nakuachia wewe, maana mimi peke yangu nimeshindwa. Kwa sababu wewe ndio umeniumba na viungo hivi, moyo huu na kila kitu, basi nimeacha. Ndio nikaanza kuingia kwenye maombi, nikawa naombewa ombewa, lakini pumzi zangu zikawa bado zinafanyaje?
Zinasumbua.
Zinasumbua na vidonda vya tumbo vinauma, nikiombewa vidonda vya tumbo. Lakini hata ni asubuhi kulipokucha, nikawa nasikia tu Kindibwa kwa mchungaji, kuna kanisa kwa Swai, kuna kanisa, kuna mtoto wa yangu huyu Richard
Huyu hapa.
mtoto wa yangu, lakini muda sana alishuhudia Lakini sasa nikakaa jana, kila nikikaa nasema hapana, ngoja niende kwanza huko, ni hapa ni jirani, kwa sababu naendaga mjini.
Alikwambia nikajaribu.
Na sasa nauli unajikuta kwenye gari unatoa hela nyingi, Mungu unampa kidogo. Kwa sababu gani? Yote inaishia nauli.
Yote inaishia nauli.
Nikasema hapana, kuna mtoto wangu yule pale, Yule binti nikamwambia kesho ukicha tunaenda kanisani kunaitwa Kindibwa kule.
Yule binti yule.
Kuna kanisa la Swai, wanasema la Swai. Sasa tutaenda tunauliza. Ndio asubuhi adui akawa anatuletea uchovu. Najikuta nabanwa sana.
Kifua.
Nashindwa. Nikasema lakini sasa muda nao unapita. Nikambembeleza nikamwambia mwanangu twende. Akasema na mimi mwenyewe roho inafifia. Na kwa mzito.
Roho inakuwa nzito.
Na roho naye inakuwa nzito. Nikasema hapa kwa vyovyote tumechelewa, lakini tunasikia kule saa 3. Tukasema sasa mbona saa 3 tunachelewa? Nikasema hapana, nitampigia mwanangu bodaboda pale atanifikisha haraka kuliko ni gari, kwa sababu tutakuwa wenzetu wanatoka sisi tunaingia. Kwa hiyo ngoja nimpigie bodaboda, ndo akatuleta mpaka hapo. Tukamuuliza mama wa kanisa hili ni mama wa Ukani. Ndo akatuambia hapa hapa ndo umefika kwa nani, kwa Swai, kwa mchungaji Swai.
Kwa mchungaji Swai.
Ndo tukaingia ndani. Lakini nikakaa pale, lakini amani nakosa. Yaani pumzi zikibana amani nakosa.
Nakosa.
Lakini pale pale Mungu alipoanza kunena na mtumishi kusema mtawekewa mikono na atapata afya, atawekewa mikono wagonjwa na atapata afya. Kwa hiyo pale pale afya lazima inaingia. Pale pale nakuja kukuta napumua.
Napumua vizuri.
Nikawa nasema asante Yesu, nimekuona. Leo nimeshika vazi la upinde wako. Asante Yesu, nashukuru. Na pale pale kwenye kiti nikawa nasema asante Yesu, maana msiba wangu umeishia hapa.
Asante. Sasa mama, kabla ya hapo ni nini ulikuwa huwezi kufanya?
Yaani kwanza nilipochanganyikiwa sielewi chochote, hata kuoga nilikuwa siwezi.
Umesema ulikuwa na vidonda vya tumbo. Mama Masa yuko wapi?
Ni vidonda vya tumbo hata jana nimeshinda na garagara nani.
Mama Masa yuko wapi? Mwambie atupe Pepsi baridi. Maana mtu wa vidonda vya tumbo hali Pepsi baridi, si ndio?
Nilikunywa juzi basi tumbo likaniuma, alafu machina alinikatazia.
Wachina walikuambia usinywe Pepsi.
Usinywe na soda yoyote.
Usinywe soda yoyote.
Sasa kwa tamaa mwanangu alivyoniletea nikasema mimi nakunywa kwa sababu ni kwa imani. Jana shetani akasema sasa imani yako leo nakutoa.
Kwa hiyo nikachachamaa.
Nikachachamaa.
Sasa wanakuletea mguu au kote kote, kwa huku kushoto au kulia, kufupi, upande mwingine
Upande mmoja kufupi, kote kote, upande mmoja kushoto. Kurefu ndo kunauma vibaya.
alafu kurefu, alafu kunauma.
Kuanzia kichwani mpaka kwenye kidole.
Mpaka unyayoni.
Lakini sasa pale mtumishi alipokuwa anasema luka luka, kataa kila hali, pale nikainuka. Nikawa naluka luka, yani naluka luka nashangaa.
Ukasha.
Na mtumishi huko nako anakazana kweli kweli.
Mbona naruka ruka?
Na mimi namshukuru Mungu, Yesu ananiambia kazana kweli kweli.
Oh.
Nikawa nakazana kweli kweli.
Ukaruka ruka.
Lakini pale nilipowekewa mikono ndo pale nikaja kujikuta
Kafungua hapo kwa pasta, fungua hapo kwa pasta na kifunguo. Sasa soda imekuja hapo.
nimeruka ruka.
Hebu mfungulie soda. Unaweza kunywa mbele za watu mama?
Naona aibu bwana.
Hebu kunywa soda. Hebu kunywa soda. Usione aibu, kunywa soda. Hiyo ni Pepsi ambayo watu wenye vidonda vya tumbo hawanywi. Kunywa tu. Raha kwa raha zako. Asema unapotoa ushuhuda kuliko kitu kizuri, mwenzako apata soda. Amina, amina, amina. Mama, uko huru na msiba wako hautakurudia tena kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi jamani. Nenda kaweke mikono kwenye kiti chako.